Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa kweli, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
kwa kweli imefurahisha, tumefurahi sana kuona watoto wetu namna walivyokuwa bright, yani wako vizuri. Mwenyezi Mungu awazidishie,
Amin.
awatie hamu kabisa ya kusoma.
Amin.
Ile barua niloletewa imeandikwa hivi, yani kwa mukhtasari tu, mtoto anaitwa Amina Hussein, ana umri wa miaka 8, lakini kahifadhi juzuu 3 za Qur'an.
Takbir.
Unafikiri jambo la mchezo hilo? Wakati mwingine hata maimamu hawawezi hata juzuu moja hawana. Imamu kabisa hata juzuu moja hana, sio mchezo. Kwa hiyo ni watu wa kupongezwa sana watoto hawa. Nimefurahi sana kwa kweli, na Mwenyezi Mungu amzidishie baraka rafiki yangu Sheikh Faridi pamoja na uongozi wote wa shule hii ya Albayan. Ila tu mimi usia wangu na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusipuuze kusoma. Sio watoto tu peke yao, mpaka sisi wazazi tujitahidi kusoma. Halafu sio tusome kitu kimoja tu, tusome vitu vyote. Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika lile pango la Hira, alipoambiwa iqra, dhukira alqiraa wa lam yudhkar almaqru, pametajwa kusoma lakini hakukutajwa kitu gani kisoma. Kwa hiyo elimu yoyote ile yenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma, sio fiqh tu peke yake na hadithi. Elimu yoyote yenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma, kwa sababu wewe ukiwa mtu wa umeme mfano msikitini ukaingia shoti, basi utarekebisha mara moja, thawabu unapata na mzigo pia unapata msikitini.
Takbir. Allahu Akbar.
Yule Bwana Yahya anasema mimi shekhe wa mizigo, sijui ni mzee wa mizigo. Mizigo wewe upendi, kwani wewe upendi mizigo? Mizigo si iko mingi bwana, hata fedha mzigo. Kwa hivyo kitu chochote, elimu yoyote yenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma, sio usomee kitu fulani tu. Wenzetu kule Misri wametupita sana, kwa sababu wao wanabobea elimu zote, kila elimu wanasoma. Sisi leo tunashikilia tu kusoma Qur'ani na hadithi, fiqhi na sira basi. Hapana.
Tusome ndugu zangu, masomo yote haya mnayoyaona yamo katika Uislamu. Kuna aya katika sura ya 10, Suratu Yunus, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, qul indhuru madha fi samawati wal ard, waambie Muhammad, angalieni kuna nini juu na kuna nini chini. Ndugu zangu, aya hii haikusudii kuangalia kwa macho. Hapa kinachokusudiwa ni kufanya research, experiment ndio inayokusudiwa. Haikusudiwi kwamba mtu apepese macho kuangalia mbinguni au kuangalia ardhini. Hapana, kuangalia chini kuna nini, pengine kuna madini. Mkiyatoa yale, Uislamu utaenda mbele, kwa sababu yale madini mkishauza, basi mtajenga Albayani itakuwa kutoka hapa mpaka Temeke ukubwa wake. Kwa hiyo Uislamu pia unataka tutafute mzigo,
Naam, naam.
sio kukaa tu kinyonge nyonge, hapana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul indhuru madha fi samawati wal ard. Zimetajwa samawati, yani maana yake anga nyingi zilizo juu. Mjue tofauti ya anga na mjue vilivyomo ardhini, huenda mkakwamua maisha yenu. Ndio kinachokusudiwa. Aya zinazoelezea kuhusu mambo ya mbingu ziko nyingi. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizu alghafur. Zinaeleza aya za kuangalia mbinguni kwa macho, lakini hii haikusudiwi macho, inakusudiwa watu wafanye uchunguzi, kuna nini ardhini na kuna nini katika anga. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, bado mimi nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu tujitahidi sana kusoma. Tena kusoma hakuna umri, asije akajidanganya mtu, sisi tushakuwa watu wazima tusome nini? Usome tu, usilete ujanja ujanja, ujanja usiokuwa na kichwa wala miguu. Wewe unatakiwa kusoma tu. Mtume mwenyewe kaanza kusoma na miaka 40. Sasa wewe usisome wewe na kaanza kusoma Bwana Mtume Muhammad ana miaka 40. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kusoma kwa Muislamu hakuna umri. Tena usome kwa kila mtu, hata kwa mtoto mdogo, hata kwa mwanao au mjukuu wako. Maana wengine mtihani kweli, akiharibu kitu tena unaweza kumvuta pembeni mtu mzima ukamwelekeza, hii inakuwa hivi, haiwi hivi. Basi anasema kijana, huna adabu, mimi nilianza kusoma na kuswali mama yako hajazaliwa. Sasa hiyo hoja, hakuna hoja kama hiyo. Kwa hiyo kusoma ni muhimu sana. Unaweza ukapata aibu. Siku hizi vijana wanasoma sana kama mlivyosikia hapa. Mimi nimewafurahia sana hawa watoto. Mwenyezi Mungu awatilie baraka, tupate generation nzuri baadaye.
Amin. Amin.
Hawa ndo viongozi wa baadaye, ndo mashehe hao, ndo maraisi, ndo madiwani hao, ndo wabunge, ndo mawaziri.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape nguvu.
Amin.
Nimefurahi hata yule mtoto mwingine akaeti kwa yeye Mama Samia Suluhu, wallahi nimeona raha.
Takbir.
Alafu kavaa miwani yake anaeti kama mama kabisa.
Allahu
Raha sana. Mwenyezi Mungu amtilie baraka, amuondolee hasad.
Amin.
Watukufu wa Islamu, ilikuwa niongee sana, lakini naona muda umekuwa umetuacha, muda umetuacha, lakini insha Allah nitapanga siku hasa nitatembelea shule hiyo Albayan,
Takbir. Allahu Akbar.
nitatembelea na nitaongea Na walimu na wanafunzi insha Allah. Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri na atufanyie wepesi kila jambo la kheri, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu.
Amin. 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 Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ala Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.